To Kenya
Nilienda Kenya
for the PET scan.
kwenda kufanya machunguzo ya hiyo scan.
I think you are all aware, for those who have been here except these young kids, you knew that the tests confirmed that I have got prostate cancer.
Ninakumbuka, najua ya kuwa mnakumbuka kweli nyinyi watu wakubwa ambaye mlikuwa hapa pasipo watoto, ya kuwa skani zilijulisha ya kuwa niko na prostate cancer.
But they had to go to Nairobi so that they could confirm which stage it is and how far it has gone.
Ilinibidi niende Nairobi iweze kuhakikishwa na kuadhibishwa ya ni hali gani ambayo niko nayo ama kiwango gani ambayo imetembea kwa mwili yangu.
The test here and already shown that my lungs, my kidneys, all my organs have not been affected.
Saa machunguzo ilitokezea ya kuwa sehemu zangu za kimwili za ndani ya mwili hazijakuwa kama zimeambukishwa.
And even the bones have not been affected.
Hata mafupa haijaambukishwa bado.
But they wanted to know how far the cancer has spread.
Lakini walikuwa wanataka wajue imeingia kiwango gani.
So when I went to Nairobi,
Vile nilienda Nairobi,
of which the tests were very expensive,
ya kuwa ilikuwa ya bei sana machunguzo hiyo,
the result came later.
matokeo ilikuja baadaye.
And they indicated that the cancer has grown to advanced stage 4.
Ikaonyesha ya kuwa kansa imefika kwa level 4.
I think most likely it is even beyond stage 4, because according to PSA, my PSA is very high.
Kulingana na PSC iko juu sana, inaweza kama inapita level 4.
And the doctors, my professor who is dealing with me, he said now I will not go through chemotherapy
Na daktari wangu ambaye ananihudumia akasema ya kuwa sitaenda kupitia kwa chemotherapy
or radiotherapy,
ama ile therapy.
or even I cannot get operation.
Akasema hata siwezi kupasuliwa.
He said now you just continue the medicine.
Akaniambia ya kuwa niendelee tu nikichukua matembe.
Even when I tried to ask him which stage it is,
Hata kama nilikuwa najaribu kumuuliza ni stage gani hii,
because he did not want to frighten me.
kwa sababu hakutaka kuniogopesha,
He told me we don't deal with the stages here.
akasema sisi hatufanyi na stage.
All what I can tell you is that you are at a high risk.
Ni kitu ambaye ninakwambia uko hatarini.
But I knew it was stage 4.
Lakini nilijua iko stage 4.
Even with the current technology, you can understand your status.
Unaweza hata kufahamu hali ya maisha yako.
And according to the doctor, he did not see any hope.
Kulingana na madaktari hawakuona tumaini lolote.
But with me now, this is something that I understand very well.
Lakini kwa upande wangu ni kitu ambaye ninafahamu vizuri sana.
Because when the Bible says, give thanks for everything.
Vile unajua Biblia inasema mshukuru kwa kila kitu chochote, mtoe shukurani.
Because every situation has a solution.
Kwa sababu kila hali yoyote iko na kila tatizo yote iko na hali ya kutatua tatizo.
In fact, from the time that the doctor declared that and advanced stage 4,
Kutoka siku ile daktari aliniambia ya kuwa niko na kansa,
I have doubled and tripled my ministry.
nimeongeza na kupiga maradufu huduma yangu.
And I am going to preach more and more.
Na nitaenda kuhubiri tena na tena.
And you will be my witnesses that God is a healer.
Na nyinyi mtakuwa washuhuda wangu.
Even now I have just come from Kalangala.
Hata sasa hivi nimetoka tu Kalangala.
I have been having missions there and the people are getting saved.
Nimekuwa na mission kule na watu wamekuwa wanapata kufunguliwa.
And the Holy Spirit has been ministering to us.
Na Roho Mtakatifu amekuwa akituhudumia.
Now, the subject that I am going to share with you this morning
Sasa somo ambayo tunaenda kugawana nanyi asubuhi ya leo
is how to handle trials when they come.
ni jinsi ya kuweza kushika matatizo ama majaribio ikiwa imefika.
You know, it is one thing to talk about trials when you are not under trials.
Ni kitu kingine kuongea juu ya majaribu kama we hauko ndani ya majaribu.
But when the real trials come,
Lakini majaribu yakikuja ya kweli,
that's when we can separate boys and girls.
hapo ndio anaweza kuchagua vijana na wanaume.
Boys and boys, boys and men.
Wa vijana na wanaume,
And girls with the men.
na wasichana na wanawake.
That's when we can know truly whether you really believe what God speaks.
Hapo ndio utajua kweli kama unaamini yale Mungu anaongea.
In the normal status, I am supposed to be bedridden,
Kwa hali ya kawaida ningekuwa niko kwa malazi napumzika,
not moving at all according to the level that I am.
kama sitembei kulingana na kiwango ya kansa ambayo ninatembea nayo kwa mwili.
And there are very few people who survive when they are in this level.
Ni watu wachache ambao wanaweza kupona wakiwa kwa hii level.
And I am not sad.
Na mimi sina huzuni.
I am not pretending.
Na sijifanyi.
I know now I am on the practical.
Sasa ninajua niko kwa mitihani sasa.
And God is giving me a deep message about the trials.
Na Mungu ananipatia ujumbe ambaye uko chini sana kwa kupitia na majaribio.
Trials, whether we want or not, they will come.
Majaribu tupende tusipende yanapasa kufika.
If you are a believer.
Ukiwa we umeamini.
Why?
Kwa nini?
Because the devil do not have any other job.
Kwa sababu shetani ana kazi ingine yoyote.
The devil's target is to pull you down.
Kazi ya shetani ni kuona kama amekuvuruta we chini.
When the devil brings trials to you,
Shetani akijaribu kuleta majaribu kwako, ye au achezi,
he is not joking. Because the Bible says he is a thief.
kwa sababu Biblia inasema ye ni mwizi.
His purpose is to come and steal.
Kusudi lake ye ni kukuja na kuiba.
His purpose is to come and destroy.
Kusudi lake ni kukuja ye kuangamiza.
His purpose is to kill you.
Kusudi lake ni kukuja na kukuua.
Not only physically,
Si kuua tu kimwili,
but even spiritually.
hata kiroho.
The purpose of the devil is to discourage you,
Kusudi la shetani ni kukuletea we ufe moyo,
to show you how God doesn't love you.
kukuonyesha ya kuwa Mungu hakupendi hata.
The purpose of the devil is to mislead you.
Kusudi la shetani ni kukupotoza.
The purpose of the devil is to try his best to persuade you to doubt God.
Kusudi la shetani ni kufanya juu chini kuona kama wewe anakuletea we ukuwe na shuku kwa Mungu yako.
So all trials do not come from God.
Kila majaribu haitoki kwa Mungu.
Trials come from the devil.
Kuna majaribu ambayo yanatokea kwa shetani.
But here is the good news.
Lakini kuna kitu nzuri.
God will not allow you to be tried
Mungu hata uruhusu wewe uweze kupitia kwa majaribu
more than what you can bear.
ambaye inapita uwezo wako.
That's the good news.
Hiyo ndio habari njema kwetu.
Every trial that the devil allows to come to you,
Kila jaribu lote ambaye shetani anaruhusu ikufikie,
God makes sure that it is your standard.
Mungu anahakikisha ya kuwa inafikana na uwezo wako.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
But also God can test you.
Na hata kwa mkono mwingine Mungu anaweza kukujaribu.
Testing is not like the trials of the devil.
Kujaribiwa na Mungu haifanani kama majaribu ya shetani.
Testing is to find out whether you are established in faith.
Majaribu kutoka kwa Mungu inakuja kupima imani yako kama imeimizwa.
And the idea of God when He is testing you It's not aimed at destroying you down, but promoting you.
Na kusudi la Mungu kukujaribu wewe, ajaribu kukuweka chini, lakini anataka kuona kama anakuinua.
That is how God tested Abraham.
Hiyo ndio jinsi Mungu aliweza kujaribu Ibrahimu.
It was appearing very, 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 very sad thing.
Ilikuwa kitu ya huzuni sana.
When God told Abraham,
Mungu vile aliambia Abrahamu,
give me your child.
nipatie mtoto wako
Sacrifice your child.
na umtoe kama sadaka ya kuteketeza.
It was looking like it is from the devil.
Ilikuwa inaonekana ni kama imetokea kwa shetani,
But it was the test of God.
lakini ilikuwa jaribu kutoka kwa Mungu.
Because God and looked at Abraham and he confirmed that this man is able to handle this.
Mungu aliangalia Ibrahimu na akaona kama anaweza kupitia kwa hii jaribu.
But he knew, and Abraham assessed the situation and he realized that his wife could not be able to handle.
Na Ibrahimu aliangalia hali na akajua ya kuwa mke wake hataweza kusimama.
Because even when God told Abraham, I am going to bless you and you will bear a child, the wife laughed.
Kwa sababu hata ikiwa Mungu aliambia Ibrahimu ya kuwa atamubariki na utaweza kupata mtoto, mke wake aliweza kucheka.
Because humanly speaking, it was impossible for a 90-year-old to produce a child.
Kwa sababu vile alikuwa na masikio yake ilimpatia mtu wa mwanamke wa miaka 90 anaweza aje kupata mimba.
So she laughed.
Alicheka kwa kweli.
And now this situation when the child was already born,
Saa hii hali kama mtoto amezaliwa tayari,
and God tells him, bring this child,
na Mungu akaleta huyu mtoto
sacrifice him.
akiambia Ibrahimu amulete aweze kumtoa kama sadaka ya kuteketeza.
Abraham knew his wife could not handle.
Na Ibrahimu alijua ndani yako ya kuwa mke wake hataweza kusimama, na hakuweza kuambia mtu yoyote,
And he did not want to tell anyone. He did not even tell the boy.
hakuambia hata kijana mwenyewe.
This means there are some things that God may speak to you
Inamaanisha ya kuwa kuna mambo ambayo Mungu anaweza kuongea na wewe
because he knows that you are able to handle.
kama anajua vizuri ya kuwa wewe unaweza kusimama,
He trusts you.
Anatumaini kwako,
You may not even be able to tell any other person.
hataweza hata kuambia mtu mwingine.
But when you obey and you pass the test of God,
Lakini ukitii na ukaweza kupita majaribu kutoka kwa Mungu, ataweza kukuinua kwa kiwango kingine.
He is going to promote you to another level. Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
So Abraham decided not to tell the wife.
Ibrahimu aliamua kutoambia bibi yake,
He just obeyed.
alitii tu.
And there are many things that God will tell you to do.
Kuna mambo mengi ambayo Mungu atakwambia kufanya,
But you need to take courage.
unapaswa kujitia moyo.
Do you know why many people could continue to be poor?
Unajua kwa nini watu wengi wanaendelea kuwa kwa umaskini?
Because many poor people, they think that when the more they give, the more they lack.
Watu wa maskini wanafikiria ya kuwa wakitoa sana wataendelea kuwa na umaskini.
Many people do not want to take risk when God has spoken to them.
Watu ambao hawawezi kuhatarisha kama Mungu ameongea,
But they do not know that they are hindering the blessings of God.
kama hawajui ya kuwa wanazuia baraka za Mungu kwa maisha yao.
So you must, when God is testing you, and you know this is God who has spoken to you,
Mungu akiwa na kujaribu na unajua ndani yako ya kuwa Mungu ndiye anaongea na wewe, unapaswa kujitia moyo na uamini.
you need to take courage and believe. Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
So testing is where now God, when God allows you to be tried,
Kujaribiwa. Mungu akiruhusu wewe kupita kwa majaribu,
then you understand that God has sanctioned it.
elewa ya kuwa Mungu
He has sanctioned, He has allowed.
ameruhusu,
He has looked at you and seen that, Peter, you can manage this.
amekuangalia na akakupima pima, akaona kama kweli Peter unaweza kusimama jaribu hili.
But the people may judge you.
Na watu wanaweza kukuhukumu.
So in Romans chapter 8,
Ukienda kwa kitabu ya Warumi sura ya 8
verses 39,
shairi la 39,
Paul talks about trials.
Paulo anaongea juu ya majaribu.
If there was anybody who was tried, also was Paul.
Kukiwa kuna mtu amejaribiwa, ni Paulo pia amejaribiwa.
And that's why he's one of the greatest apostles.
Ndio maana unaona anakuwa mtume mkubwa,
Because he did not complain when he was tested.
kwa sababu hakunung'unika wakati alikuwa anapitia majaribu.
So verse 35 reads and it says, who shall separate us from the love of Christ?
Ni nani anaweza kututenga na upendo wa Mungu?
Shall tribulation or distress
Inaweza kuwa taabu, inaweza kuwa shida, ama kukumbwa, ama njaa, ama uchi,
or persecution or famine or nakedness or peril or sword?
ama kitu chochote.
As it is written,
Vile imeandikwa,
for your sake we are killed all the day long.
kwa ajili yako tunauawa kila siku.
We are counted as sheep for the slaughter.
Tunahesabiwa kama kondoo ambaye zinapelekwa kwa machinjo.
Now in all these things,
Kwa hii mambo yote,
we are more than conquerors
sisi ni washindi juu ya washindi
through Christ who has, through Christ who has loved us.
kupitia kwa Kristo yule ambaye ametupenda.
We are more than conquerors.
Sisi ni washindi juu ya washindi.
Our victory is guaranteed
Ushindi wetu ni wa hakika,
because the faithfulness of God is to all generations.
kwa sababu uaminifu wa Mungu unaenda kwa vizazi vyote.
Paul continues to say
Paulo anaendelea akisema,
in verse 38,
shairi la 38,
for I am persuaded
nimejibitishwa
that neither death, nor life,
hata kifo ama uhai
nor angels, nor principalities,
ama wa malaika ama wa mashetani ambayo wanafuka
nor powers, nor things present,
ama nguvu ama vitu vilivyo sasa ama vitu ambavyo vitakuja
nor things to come, nor height,
ama urefu ama kuenda chini
nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God,
ama kiumbe kyokyote haitaweza kututenga na upendo wa Kristo
which is in Christ in Jesus.
ambaye iko kwa Kristo Yesu.
And the key verse is that 7. Key verse is that verse that 7.
Key verse ni 37.
No, in all these things,
Kwa haya mambo yote
we are more than conquerors
sisi ni washindi juu ya washindi
through him that loved us.
kupitia kwa yule ambaye ametupenda.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Some people have been mad at God.
Watu wengi wamekuwa wendazimu kwa Mungu.
Some of my friends
Wengine marafiki zangu
who heard that I have prostate cancer and advanced stage 4.
wale ambao walisikia ya kuwa niko na prostate cancer ambayo imepita kwa level 4.
Some of them have asked, how come such a thing has come to you?
Watu wanauliza, imekuja aje kitu kama hiyo kutokezea kwa maisha yako?
Some people have been asking, is Gichuru now going to be able to preach faith?
Wanauliza, Gichuru ataendelea kuhubiri injili ya imani?
Why would God do such a thing to him?
Mungu anaweza aje kumtendea kitu kama hiyo?
Some are literally upset.
Watu wamechanganyikiwa, wanauliza maswali mengi,
And they're asking many questions. And in case there's somebody who is asking that question, I want to answer.
na yule ambaye anauliza maswali kama hiyo nataka kukujibu.
I am the right person now to be struck with the cancer. I'm the right person.
Mimi ni mtu wa kweli kuwa mimi ni mtu wa haki.
I am the right person. Uh-uh. God found it good to strike, to allow cancer to come to me.
Ilionekana mbele ya Mungu kuwa kitu njema mimi kukuwa na kansa
Because that is my level.
kulingana na kiwango niko nayo.
He found it not effective to bring diabetes because diabetes overcame them.
Aliona kwa kiwango niko nayo aweza akaleta sukari, kwa sababu hiyo kiwango niliipitia.
You know 2017,
Unajua ile mwaka 2017
I had the diabetes, I had high blood pressure,
nilikuwa na sukari, nilikuwa na pressure,
I had arthritis,
nilikuwa na magonjwa ya mifupa, nilikuwa na shida ya macho, nilikuwa na malaria kila wakati, kila mwezi, nilikuwa naumwa na mgongo, nilikuwa sipumui vizuri,
I had high problem, malaria every month, back problem, breathing problem, and the doctor said there is no hope.
na madaktari wakasema hakuna tumaini.
They said you have to live with this.
Wanasema hii utaishi nayo kwa mwili yako.
And I told the doctor, hold on,
Niliambia madaktari, nyi ngojea kidogo, nitarudia na ushuhuda ingine, nitakuja kama nimepona.
I am coming back with another testimony. I will come when I'm healed. 3 weeks later,
Kupita wiki 3 nikarudia, nilikuwa nimepona,
I came, I was totally healed. Not just my testimony,
nilikuwa na ushuhuda.
not only my testimony, but the machines confirmed.
Sikuwa tu na ushuhuda ya kinywa, lakini mashini ziliweza kuhakikisha.
Now it is 10 years. Actually, it is now from 2017. It is 9 years now.
Ni miaka 9 tangu huo mwaka.
We are going to 10 years.
Tunaenda kwa miaka 10.
When I'm walking strong,
Nikiwa ninatembea nina nguvu na ujasiri,
when I'm taking no treat, no medicine of that kind.
kama sichukui matembe yoyote na dawa yoyote ama shindano.
Now, if the devil now has to ask permission,
Ikiwa shetani sasa ataomba ruhusa,
what do you think he will bring?
unafikiria ni nini ambaye ataweza kuleta?
He has to bring a higher level of sickness.
Alikuwa anafikiria unaweza kuleta ile ambaye inapita sukari na ile magonjwa yote ambayo nilipitia.
That is scares kings and the princes.
Hiyo inakujia wafalme, hii ambayo inashitua wafalme.
No, that is scares. Because many times when you pronounce cancer,
Kwa sababu mara mingi ukitamka kansa,
especially when you talk about advanced stage 4,
ukiongea kwa hiyo stage 4,
it is like now you have already been condemned.
sasa inakuwa kama umehukumiwa tayari.
It is like now telling you now you are on a death risk.
Sawa, nasema sasa yoyote we utakufa tu.
It is like telling you now go and put your house in order.
Ni kama wanakuambia enda na uanze kupanga nyumba yako,
And the way to go to be with your maker.
mahali ambayo utaenda kukaa miaka yote.
But I'm telling the devil,
Lakini imekuwa nikiambia shetani,
I am not going anywhere.
nikamwambia sina mahali ninaenda,
I have got much work to do here.
ningali niko na kazi mingi ya kufanya hapa,
I have to celebrate centenary here.
ninapasa kusherehekea miaka yangu ya 70.
No, Miyamo centenary is 100.
Ninapasa kusherehekea miaka yangu 100 hapa.
I don't know who is going to be a master of ceremony.
Sijui ni nani atakuwa mgeni mkuu.
Papa Deva, where are you?
Ni Papa Temba atakuwa kwa hiyo sherehe kama ninasherehekea miaka 100.
You'll be the master of ceremony. So there is nothing that the devil can tease me with.
Sasa hakuna kitu kingine ambaye shetani anaweza kuniokobesha na kutisha nayo.
And now I understand why James is saying.
Na ninafahamu kwa nini Yakobo alisema.
You know, James was a great teacher.
Unajua Yakobo alikuwa mwalimu mkuu.
The brother of Jesus.
Huyu ndugu ya Yesu
A man who had a talent of teaching.
alikuwa na kibali ya kufundisha.
He was one of the greatest teachers.
Alikuwa ni mmoja wa walimu mashuhuri zaidi.
Did you know what he said?
Ndio najua ni ile ambayo alikuwa anasema.
My brothers and my sisters,
Akasema, mandugu zangu na dada zangu,
count it joy
kuchukua kama kitu ya furaha ukiwa unajaribiwa.
when you are tempted. Are you hearing?
Unasikia?
He is not saying, oh, get shocked when you are tempted.
Alikuwa asemi utetemeke kama unajaribiwa.
He is not asking so many questions. Why is this coming?
Si kuuliza maswali mingi kwa nini hii imetokea.
He is saying, count it the joy.
Anasema ihesabu kama furaha.
And that's why I'm counting the joy.
Ndio maana mimi pia nihesabu kama furaha.
Because I'm being clear and having a cancer and advanced stage 4.
Wametangaza nikiwa na cancer level 4.
Because time is coming
Kwa sababu wakati inakuja
when the same machines, because now the whole East Africa has confirmed.
hiyo mashini yenyewe Afrika
East Africa.
East Africa yote imehakikisha.
Rwanda experts have confirmed I've got stage 4.
Rwanda wamehakikisha ya kuwa niko na stage 4.
4 machines here in Uganda have confirmed.
Na mashine ya hapa Uganda imehakikisha.
In Kenya they have confirmed.
Na hata Kenya wamehakikisha.
So when I'll be coming with a testimony of healing,
Nikiwa nimekuja na ushuhuda ya uponyaji
which are going to be documented,
ambaye itakuwa kama
it will be documented, it will be on the papers.
itaandikwa kwa makaratasi na kila mtu aweze kusema.
Nobody will say, you are faking.
Na hakuna mtu ambaye atasema unadanganya.
Thousands of people are going to be saved.
Watu wengi watakuja kuokolewa.
Thousands of people are going to be healed.
Maelfu na elfu ya watu watakuta kupata kuponya.
That's why God has allowed.
Hiyo ndio maana Mungu ameiruhusu.
That's why God has allowed.
Hiyo ndio maana Mungu ameiruhusu.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Many people know that God is a healer. Many people know that God is a healer.
Watu wengi wanajua ya kuwa Mungu ni Mungu mponyaji.
Glory to God.
Bwana asifiwe.
Because there is a living testimony.
Kwa sababu kuna ushuhuda ambaye iko hai.
That's why, you know, people, when people get this kind of sickness, they hide. They don't want to be known. Huh?
Unajua watu wakipata ugonjwa aina hii wanajificha, hawataki kuonekana, hawataki watu wajue.
But me, I've gone public.
Lakini mimi nimejionyesha waziwazi kila mtu.
I have gone to the TikTok.
Nimeenda kwa TikTok, nimeenda kwa Facebook,
I have gone to the Facebook. Everywhere I speak, I speak it.
kila mahali nimeenda nikiongea juu ya hali yangu,
Because I'm counting it a joy.
kwa sababu ninaichukua kama furaha.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Because it is only the matter of time.
Kwa sababu inachukua tu muda.
And the same machines are going to give a different testimony.
Na hizo mashini zenyewe ambazo ziliona ugonjwa zitaona kama sina ugonjwa.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
You know, temptations will come in different ways.
Majaribu inakujia kwa njia tofauti.
The challenges will come.
Machangamoto itakuja.
In the book of Habakkuk,
Kwa kitabu ya Habakuku sura ya 3 shairi la 17 mpaka shairi la 19.
chapter 3, verses 17, verses 19. Habakkuk says,
Habakuku alisema,
although the fig tree shall not blossom,
hata kama mizabibu haijaweza kupata maua,
neither shall fruit be in the vines,
hata kama hakuna kinywaji kwa vine,
the labor of the olive shall fail,
kazi ya mtu inaweza kulemwa
and the field shall yield no meat,
na watu wataenda kama wapati nyama,
and the field shall yield, and the flock shall cut off from the fold.
na watu wataweza
Kondoo zote zitaangamia. And there shall be no bond in the, and there will be no cows in the store.
kama hakuna ng'ombe kwa ufugaji.
Yet will I rejoice in the Lord.
Na mimi nitafurahia Mungu wangu,
I will joy in the God of my salvation.
na nitafurahia Mungu wa uokovu wangu.
The God, the Lord is my strength, and he will make my feet like hen's feet.
Mungu wangu ni nguvu zangu,
He will make me walk on my high places.
ataweza kuniwezesha kutembelea mahali pa juu,
Even though I lose everything,
hata kama nikikosa, nikipokonywa kila kitu,
I am going to rejoice in the Lord.
nitaenda kufurahia Mungu wangu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Many shallow Christians,
Wakristo wengi ambao wanaishi maisha ya kawaida,
shallow baby Christians, baby Christians,
Wakristo ambaye wangali wachanga,
not because they were saved recently,
si kwa sababu wameokoka juzi juzi,
but they have refused to grow.
lakini wamekataa kukomaa,
Because it is the word of God which enables us to grow to faith.
kwa sababu ni neno la Mungu ambalo linatuwezesha kukomaa kwa imani.
When a trial comes,
Majaribu yakija, wanaanza kutetemeka, wanaanza kushangaa,
they start shaking. They start wondering, where is my God?
Mungu wangu ako wapi?
Why this on me?
Kwa nini yeye amenitokezea?
That means you are a child, a baby.
Hiyo inaonyesha ya kuwa we ungali mchanga.
But Habakkuk says, even though my farm will not produce any fruit,
Lakini Habakuku amesema hata shamba yangu hajaniletea matunda,
even though my business is going to collapse,
hata kama biashara yangu imeanguka,
even though I will lose my job in my working place,
hata nikikosa kazi yangu ambayo nimekuwa nimefanya,
I am not going to complain.
sitanung'unika,
I am going to rejoice in the Lord.
nitaenda kufurahia Mungu wangu
Even though I get sick,
hata nikiwa mgonjwa.
the enemy strikes me with the cancer. The enemy strikes me with the cancer.
Adui alinipiga na kansa.
Before, what was feared so much was HIV.
Kitu huko kama sijapata kitu nilikuwa ninaogopa sana ilikuwa ni ukimwi.
Before. No, people fear the HIV so much.
Watu walikuwa wanaogopa ukimwi sana.
But now they don't fear it.
Sasa waogopi ukimwi.
Because they know you can live long.
Wanajua unaweza kudumu na ukimwi.
Now the only disease that is feared is cancer.
Sasa kitu ambaye inaogopesha iko kama simba ni kansa.
But what does the Bible say?
Lakini Biblia inasema nini?
Even when these things come,
Hata kama haya mambo yamekuja,
and this is the great apostle, great teacher who said this,
na huyu alikuwa mwalimu mkuu ambaye amesema hivi,
who was very close to Jesus.
mwenye alikuwa karibu sana na Yesu,
He said, count it joy, my brothers,
anasema yachukue kama furaha ndugu zangu mkiwa najaribiwa.
when you are trying. That's why I'm counting it joy.
Ndio maana mimi naichukua kama furaha,
Because the Lord has found it good for me to have cancer.
kwa sababu Mungu ameiona inaonekana njema mbele yake mimi kuwa na kansa.
Count it joy
Ichukue kama furaha
when you go through crisis.
ukiwa napitia kwa mambo ambayo yanasumbua maisha yako.
Habakkuk was saying, I am not complaining, I am rejoicing.
Habakuku alisema sinumuniki, lakini nina furaha, ninasherekea.
Glory to God.
Bwana asifiwe.
That is the level
Hiyo ni kiwango
that the Lord wants us to grow.
ambaye Mungu anataka tukomee, tufike kwa kiwango kama hiyo.
Not the shallow message that when you get saved,
Si kupata ile ujumbe ya juujuu ukiwa umeokoka, mambo yote yamekuwa iko tayari, mambo sawa sawa,
oh, everything will be all right. There will be no sickness. There will be no sickness.
hakuna magonjwa.
I am not contradicting myself. I believe the church should remain healthy.
Na naamini ya kuwa kanisa inapasa kuwa na afya.
I believe that the believers must live free from the sickness.
Naamini ya kuwa waamini wanapasa waishi maisha kama hawana magonjwa.
I am being free from the sickness for the last 9 years.
Nimekuwa kama ninatembea sina magonjwa miaka 8 iliyopita.
So if God can keep you for 9 years, He can keep you even for 99 years.
Mungu ambaye amekulinda miaka 9 anaweza kukulinda hata miaka 99.
We know God is our supplier.
Tunajua Mungu ndiye anatugharamia.
He is the Lord who provides.
Ni Mungu ambaye anatugharamia.
But within this journey,
Lakini kulingana na hii safari, majaribu yapasa kupitia kwa njia yetu.
trials will come. Your health will be challenged.
Hiyo afya yako itaweza kutiwa changamoto.
Your economic status will be challenged.
Mambo ya mapato yako inaweza kupata changamoto.
And the whole idea of God to allow
Hii wazo ya Mungu kuruhusu,
is because He knows that that trial is your level.
anajua ya kuwa hiyo jaribu iko kwa kiwango yako.
He wants to elevate you more.
Anataka kukuinua kutoka kwa hiyo kiwango kukuweka juu.
If I preached this message last year when I did not have any sickness,
Kama ningehubiri ujumbe mwaka uliopita kama sina hii ugonjwa yoyote,
and there's somebody there with a cancer,
kama kuna mtu hapo ako na kansa,
he will say, Apostle, it's because you don't understand.
angesema wanaongea hivyo kwa sababu mtume haujui, hauelewi.
You don't know, you don't understand.
Hauelewi.
Now can you tell me I don't understand?
Sasa unaweza kuniuliza hiyo swali.
What Habakkuk was passing through
Kitu ambaye Habakuku alikuwa anapitia
in 1992,
Mwaka wa 1992,
while I was here in Namungoona,
nikiwa hapa Namungoona,
everything went wrong.
kila kitu ilienda mbaya.
For 6 months, I did not even get one member because I was starting a church.
Kwa miezi 6 sikuweza kupata hata mshiriki mmoja kwa sababu nilikuwa naanza kanisa.
I am the only one who was a drunkard,
Nilikuwa na mshirika mmoja na mlevi,
and we pretended like we are not seeing anything
na tulikuwa tunajifanya ni kama tuoni ulevi yake,
because he was the only one with us.
kwa sababu ndio alikuwa tu mshirika.
That will suggest you people are not called.
Hiyo ilikuwa inaonyesha wazi ya kuwa hatujaitwa na Mungu.
And you know, somebody had predicted and told me, Gichuru, if you go to Uganda, you'll not come alive, you'll come dead.
Kulikuwa na mtu alikuwa amenitabiria akasema ukienda Uganda hautarudi ukiwa hai, utarudi kama umekufa.
But he did not know, Gichuru, do not fear death when it comes to obeying the voice of God.
Hakuwa anajua ya kuwa Gichuru hawezi kuogopa kifo ikiwa ni kutii sauti ya Mungu.
I said, because I heard the voice of God,
Nilisema kwa sababu nilisikia sauti ya Mungu, ninaenda Uganda.
I am going to Uganda. And I came to Kampala with 4 missionaries.
Na nikakuja hapa Kampala. Nikakuja na wamisani wanne.
One missionary from Kenya, and 3 missionaries from Kenya, and one from America.
Mmisani mmoja alikuwa anatoka, wamisani watatu walikuwa wanatoka Kenya, na mmoja alikuwa anatoka Amerika.
For 6 months, there is no member.
Kumaliza miezi 6 hakukuwa na mshirika.
As if that was not enough,
Hiyo kama hii kutosha, nilikuwa mtu wa magonjwa.
I was sickly. My family was sickly in town.
Wa familia yangu walikuwa wanagonjwa kila wakati.
If I'm not sick, my wife is sick.
Nikiwa mimi si mgonjwa, ni mke wangu ndiye mgonjwa.
If my wife is not sick, my children are sick.
Kama mke si mgonjwa, ni mtoto ndiye atakuwa mgonjwa.
I lost 15 kilograms.
Nikakosa kilo 15.
And yet, this is the man who has seen miracles happening.
Na huyu mwanaume alikuwa ameona miujiza ikitendeka mbele zake.
This is the preacher who has preached and many people have been healed.
Huyu mhubiri alikuwa amehubiri na watu wengi wakapata kupona.
Even including opening the blind eyes.
Kuongeza kwa hiyo hata kufungua na macho ya watu wa vipofu.
This is the preacher who has brought thousands of people to Christ in India.
Huyu ndio mhubiri alihubiria maelfu ya watu India wakakuja kwa Kristo.
But now, nobody is coming to the Lord.
Na sasa hakuna mtu anakuja kwa ushiriki wake.
As if that was not enough, there was no food.
Kama hiyo haikutosha, hakukuwa na chakula nyumbani.
We went through terrible, terrible hunger.
Tulipita kwa njaa ya hatari sana.
I lost 15 kgs
Nilikosa kilo 15 kwa sababu hakukuwa na chakula.
because there was no food. The father of this grandson who is taking the video,
Baba ya huyu mtoto, mjukuu wangu ambaye anachukua video,
because he was a young boy,
kwa sababu alikuwa angali kijana mdogo,
and I said that we are going to fast.
nikawaambia tutaenda kufunga.
His father asked me,
Baba yake akaniuliza, baba,
Dad, what is the point of fasting when we have got no food?
sasa maana gani ya kufunga kama kwa nyumba hatuna chakula?
We could hardly afford a candle.
Tulikuwa tu kupitia kwa ugumu kuwa na kando kwa nyumba.
That kamuogo, that cassava we had to cook early enough.
Kupiga hiyo mwoga ambaye tuko nayo tuipige mapema sana kama tukujaingia usiku,
Because there is no light.
kwa sababu hatuna mwangaza, hata kando tuwezi.
One day, my neighbor was slaughtering a chicken.
Siku moja jirani yangu alikuwa anachinja kuku.
And his father, because he was like a small boy, he went now to assist.
Saa baba ya huyu alikuwa angali mtoto kidogo, akaenda aweze kumsaidia kuchinja kuku.
It was like we are no call of God.
Ilikuwa inaonekana ni kama hatuna mwito ya Mungu.
But my friend,
Lakini ndugu rafiki yangu,
is that the situation?
kwa hiyo sasa
Now, it is not a situation.
si hiyo hali.
That was a trial for a time.
Ilikuwa jaribu kwa wakati, kwa muda tu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
That's why Habakkuk was saying,
Hiyo ndio maana Habakuku alikuwa anasema,
even though the fig tree will not produce any oil,
akasema hata kama mizabibu haijaleta matunda,
even though the sheep will not produce anything,
hata kama kondoo
I am going to Rejoice in the Lord.
Nitabaki nikifurahia wokovu wa Mungu wangu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Because the Habakkuk knew
Kwa sababu Habakuku alijua
that was a trial
ilikuwa tu jaribu anaipitia kwa muda,
which was sanctioned by Jesus.
ambaye ilikuwa imeamua na Yesu
And after bearing,
kuweza kuvumilia,
he knew he will be promoted to another level.
atakuwa anawekwa kwa kiwango ya juu.
Now you can understand why I'm happy. You can understand why I'm happy.
Sasa unaweza kuelewa kwa nini miko na furaha.
You can understand why I'm happier than some of you.
Unaweza kuelewa kwa nini mimi nina furaha hata kuliko wamoja wenu kwenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because I know now there is another level that the Lord is taking me.
Kwa sababu ninajua sasa kuna kiwango mali mabali Mungu ananielekeza.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
There is another level.
Kuna kiwango
Because the faithfulness of God,
kwa uaminifu wa Mungu.
the faithfulness of God
Uaminifu wa Mungu
is to all generations. Is to all generations.
ni kwa vizazi vyote.
God in His own words, God in His own words,
Mungu kwa neno lake takatifu
that produced great victory.
ambaye ilileta ushindi mkubwa
In Second Chronicles,
kwa kitabu ya Mambo za Kale
chapter 20,
sura ya 20
verses 15,
shairi la 15
verse up to 25.
kufikia shairi la 25.
This is what God said.
Hii ndio Yesu Mungu anasema,
And he said, na yeye akasema, anataka kunywa maji na yangu iko hapa, hata sikujua. Acha hata mimi kunywa maji. Hallelujah. And he said,
na akasema,
listen you all Judah,
musikilize enyi wana wa Yahudi
and you inhabitants of Jerusalem,
na nyinyi wafasi wa Yerusalemu
and you King Jehoshaphat,
na wewe mfalme Jehoshaphat.
thus says the Lord to you, be not afraid,
Hivi Mungu anasema, msiogope
nor dismayed by the reason of this great multitude,
ama msife moyo kukuwa na hii serikali kubwa ambayo imewakumba,
for the battle is not yours,
kwa sababu vita si zenu,
the battle is of the Lord.
vita ni za Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
The battle is of the Lord.
Vita ni za Mungu.
Tomorrow, go down against them.
Kesho Mungu atawafungua,
Go against them.
muende na muwakumbe.
Behold, they will come up with a cliff of Ziz, and you shall find them at the end of the brook,
Watakuja na mtaweza kuwakumba na kuwapikanisha
before the wilderness of Jeruel.
kama mjafika jangwani.
You shall not need to fight
Hautasimama kupigana
in this battle.
kwa hii vita.
Set yourself and stand you still,
Ujipange na usimame imara
and see the salvation of the Lord
na uweze kuona wokovu wa Bwana.
with you, all Judah
Na nyinyi yote wa Yuda na Yerusalemu, msiogope ama msitetemeke, kwa sababu kesho
and Jerusalem, and fear not, nor be dismayed. For tomorrow go out against them,
muende na muwakumbe,
for the Lord will be with you.
kwa sababu Mungu ako pamoja na nyinyi.
And Jehoshaphat bowed his head
Na mfalme Jehoshaphat akaweza kuinama kichwa yake, akaweka uso yake chini,
with his face to the ground. And all Judah and all inhabitants of Jerusalem
na Wayudaya wote na watu wote wafuasi wa Yerusalemu na wakainama mbele za Mungu,
fell before the Lord, worshiping the Lord.
wakamwabudu.
And the Levites of the children of the Kohathites and the Levites Walevi,
Na Mlevi
of the children of Kohathites,
mtoto wa
and of the children of Kohathites stood up to praise the Lord of Israel with a loud voice.
na wakasimama na wakaanza kusifu Mungu wa Israeli na sauti kubwa.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Jordan.
Na wakaamuka asubuhi na mapema na wakaenda jangwani.
And as they went forth,
Vile walienda mbele,
Jehoshaphat stood and said,
Yehoshafati akasimama akasema,
"Hear me, O Judah,
munisikilize enyi Wayahudi
and you inhabitants of Jerusalem.
na nyinyi wakazi wa Yerusalemu,
Believe in the Lord your God,
muamini kwa Mungu wenu
so shall you be established.
na nyinyi mtaweza kuhimizwa,
Believe his prophets,
na muamini kwa manabii wake na nyinyi mtaweza kuendelea.
so shall you prosper." Praise the King of Kings.
Jina la Bwana libarikiwe.
I want to tell you a fundamental truth
Nataka kuambia ukweli ambaye ya hakika,
about that many people do not know.
yale ule ukweli ambaye watu wengi hawajui.
I hear many people say,
Ninasikia watu wengi wanasema
let us fight the devil.
wacha tupigane na shetani,
And because Satan is powerful,
na kwa sababu shetani ana nguvu,
there's no human being who can fight Satan.
hakuna binadamu anaweza pigana na shetani.
I am telling you.
Nakwambia,
You know, Satan
unajua shetani
was one of the senior top angels.
alikuwa ni malaika ambaye anaakilisha wa malaika wote mbinguni.
He had a lot of power.
Alikuwa na nguvu mingi sana.
And when he rebelled,
Vile alimuasi Mungu,
he was cast down.
alirushwa chini.
The power was not taken from him.
Hawakumtoa nguvu zake.
This is why he is able to do a lot of destruction.
Ndio maana unaona anaweza kufanya mambo mengi ya kuangamiza.
But you ask me, Bishop, now what do we fight?
Lakini utaniuliza, saa Bishop, tunapigana na nini?
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
God fights for us.
Mungu anatupigania
From generation to generations,
kutoka vizazi kwa vizazi.
God has never told his people to fight.
Mungu hajaambia watu wake kupigana.
He fights for them.
Mungu anatupigania.
There is only one way God has instructed us to fight.
Kuna njia moja tu ambaye ametuambia kupigana.
Number one,
Namba ya kwanza,
fight the good fight of faith.
kupigana vita njema ya imani.
Believe what God has said is true.
Amini yale Mungu amesema,
Because the devil tried to tell you,
kwa sababu shetani anajaribu kukwambia we hauna kitu,
you are nothing. You are nothing.
we uko bure.
You are not nothing.
Wewe si bure,
You are with the Lord.
we uko na Mungu ndani yako.
The Lord is on your side
Mungu wako kwa upande wako
to fight for you.
kukupigania.
The angels are there on your side
Wamalaika wako upande wako kukupigania.
to fight for you. And the devil was fought.
Na shetani alipiganishwa na akashindwa,
And he was defeated on the cross.
akashindwa kupita kwa msalaba.
And before he died,
Kabla akufe
he had already paid the penalty of your sin.
alikuwa amelipa gharama ya dhambi zako,
He had already paid the penalty of your sickness.
alikuwa amelipa gharama ya magonjwa.
And before he breathed the last breath,
Kama hajatoa pumzi yake ya mwisho,
he said, it is finished.
akasema imekwisha, imekwisha.
It is finished. The work that God has done.
Kazi ambayo Mungu amefanya na ikaisha.
And it is finished. It does not need any repetition.
Hakuna kitu ambacho tarudilia kazi ya Mungu ambaye amefanya.
You are to celebrate
Unapaswa tu kusherekea
after believing what God has said is true.
na kuamini ya kuwa mambo Mungu amesema ni ya ukweli.
Then the next part that you are supposed to fight in the battle
Sehemu ambayo unapaswa kupigana kwa vita
is to worship the Lord, is to praise the Lord.
ni kumwabudu Mungu, ni kumsifu Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Jehoshaphat, King Jehoshaphat was faced by great, great army.
Mfalme Yehoshafati alikuwa amekumbwa na ami kubwa,
And his army was small.
na alikuwa na wanajeshi wadogo.
And he was worried. He was worried.
Alikuwa ameogopa,
And then God spoke to him.
na Mungu akaweza kunena na yeye.
And he told Jehoshaphat,
Akaambia Yehoshafat,
you should not be afraid.
usiogope,
Don't be dismayed.
usiogope,
The battle is not yours.
vita si yako.
I only want you to go there.
Nataka tu wewe uende pale,
And your work will be to praise the Lord.
na kazi yako ni kusifu Mungu, kumwabudu Mungu.
To worship the Lord. The battle is not yours.
Vita si zako.
And you know it was a physical battle.
Unajua ilikuwa vita ya kweli, macho na macho.
So when a small army went to fight,
Ikiwa una jeshi kidogo inaenda kupigana na jeshi kubwa,
God caused the army of the enemy to fight one another.
Mungu aliletea jeshi la adui kuweza kupigana peke yao.
And they slayed one another.
Wakaanza kujikatakata upanga na kujidunga dunga mikuki.
And the following day, everybody is dead.
Siku iliyofuata kama ile jeshi wote wamekufa.
And Jehoshaphat was only celebrating
Na Yehoshafati na wana Wayahudi walikuwa wanasherekea
because the battle was not his.
kwa sababu vita haikuwa ya Yehoshafati.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Jesus is telling you the same thing. Jesus is telling you the same thing.
Yesu anakuambia kitu ile ile.
What you are going through, if you are going through economical status,
Yale mambo unapitia, ukiwa unapitia mambo ya kifedha,
if it is your business which has got challenges,
ikiwa ni biashara yako ambayo imepata changamoto,
if it is your job which has got challenges,
ikiwa ni kazi yako ambayo imepata changamoto,
if it is your family which has got challenges,
ikiwa ni familia yako ambayo imepata changamoto,
if it is physical body,
ikiwa ni afya yako,
the enemy has struck you with diseases.
kama shetani amekupiga na magonjwa,
The Lord is telling you, the battle is not yours.
na Mungu anakuambia vita si zako,
The battle is of the Lord.
vita ni za Bwana.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Continue taking the video.
Endelea kuchukua mapicha,
Don't fail to take the video.
usikose kuchukua mapicha.
This video is so important.
Hizi mapicha ni za muhimu sana.
Many Kiswahili people are demanding these messages. That's why I wanted to.
Watu wa Kiswahili walikuwa wananiomba hizi ujumbe kwa Kiswahili.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
I want the world to hear this.
Nataka ulimwengu isikie hii.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
The battle is not yours.
Vita si zako.
So nobody should have an excuse.
Kusikuwa na mtu wa kujitetea.
Nobody should have excuse.
Hakuna mtu ako na kitu ya kujitetea.
That, oh, the trial was so hard.
Kusema jaribu ilikuwa ngumu sana.
It wasn't hard.
Haikuwa ngumu.
It was your standard.
Ilikuwa kwa kiwango yako.
I want to rejoice with Mzee Papa Ndeva.
Nataka kusherekea na mzee Papa.
You know what I see Papa Ndeva being so devoted to this church.
Unaona Papa Teba anajitoa sana kwa hii kanisa.
The devil wanted to take him.
Shetani alikuwa anataka kumuiba.
Was it last year?
Ilikuwa mwaka iliyopita ile.
Oh. Yeah. Yeah. 3 years ago, even I was saying like last year.
Inaonekana tu kama ya jana jana.
The devil wanted to kill him in Congo.
Shetani alikuwa anataka kumuua kule Kongo.
And we cried and we said no.
Tulililia Mungu tukasema huyu hana mahali pa kuenda, haendi.
This man has a lot of work here.
Huyu mwanaume ako na kazi ya kufanya hapa mingi.
God sent him here.
Mungu alimtuma hapa.
And now he is looking like a teenager.
Anaangalia kama kijana, kijana mvumuro.
Glory to God.
Mvuvuka. Tukufu kwa Mungu.
I am telling you, you people.
Ninawaambia nyinyi watu.
You know, this attack has strengthened me more than before.
Unajua hii iliniogopesha kupita kitu kingine.
Am I preaching like a sick man? Susan, do I look sick?
Ninahubiri ni kama mtu mgonjwa.
Nimeshawahi kuwa mgonjwa kweli.
You know what I was saying,
Kitu nilikuwa nasema na nitaendelea kusema.
and I continue to say, because there are some people who are very much concerned.
Unajua kuna watu wengi ambao wamehusika.
They say, Bishop, you better rest.
Wanasema Bishop,
Don't strain a lot.
unapasa tu upumzike, usisukume sana.
Even the doctor was telling me, don't strain a lot.
Akasema usijisukume sana.
Because also I was feeling in my body, I was feeling I don't have much energy.
Nilikuwa najisikia kwa mwili kama sina nguvu ya kutosha.
I was feeling a lot of pain around the waist.
Nilikuwa nasikia maumivu mingi katia huku.
So the good thing, the advice was, you've been confined in the bed.
Mawaidha ambayo walinipa, waliniambia niweze kukaa kwa kitanda nipumzike.
And actually for the first week and second week, I was obeying that.
Wiki ya kwanza na ya pili nilikuwa ninawatii.
And the more I slept, the more I was weak.
Vile niliendelea kulala ndivyo niliendelea kupata udhaifu.
Do you know what I said?
Unajua nini nilisema?
I said, if I have to die,
Ikiwa nitakufa,
because one day I will die.
kwa sababu ninajua kuna siku nitakufa. Hiyo ni ukweli.
Everyone will die.
Kila mmoja wetu tutakufa.
As much as we want to live for long,
Hata kama unataka kudumu miaka mingi,
everyone will die.
kila mmoja wetu tutakufa.
But the point is this.
Lakini mambo iko hivi.
I said, instead of dying in the bed because I'm afraid of dying,
Badala mimi nikufe nikiwa kitandani kwa sababu ninaogopa kufa,
let me die here on the katuti
wacha nikufe hapa mbele ya madhabahu, ama kama niko vijijini ninahubiri.
or in the bench preaching. And the more I preach, the more the Holy Spirit gives me energy.
Na vile nimeendelea kuhubiri, ndio Roho Mtakatifu anaendelea kunipatia nguvu.
And this is why now my program, I'm revising my program.
Hii ndio maana programu yangu ninaendelea
I'm revising my program.
ninaendelea kuirevise, kwa sababu ninataka kuhubiri sana.
Because I want to preach more. Glory to God.
Amen.
I want to have more time with you.
Nataka kuwa na muda mrefu na nyinyi.
Glory to God.
Amen.
Because the devil wanted to pull me down.
Kwa sababu shetani alitaka kunivuruta chini.
The devil wanted to, like it was mocking Jesus.
Vile unaona walikuwa wanamhakimu, walikuwa wanamhakimu Yesu vile alishikwa.
When he was arrested. When you are the one who was saving people, you save yourself.
Akasema wewe ndio ulikuwa unaokoa watu, jiokoe wewe mwenyewe.
You see? The devil would like to say to me, you have been preaching about the healing.
Ulikuwa unahubiri juu ya uponyaji.
Now heal yourself.
Sasa jiponye wewe mwenyewe.
Satan, you are defeated.
Shetani umeshindwa.
You have touched the wrong button.
Umeshika pesa pale.
I am going to preach more about the healing.
Nitaendelea kuhubiri juu ya uponyaji kwa sababu ninaamini juu ya uponyaji.
Because I believe in healing than any other thing.
Sijawahi kuamini kitu kingine kama kuponya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I think now we are going to stop there.
Tutaenda kumalizia.
But there is one thing we have read here.
Kuna neno moja ambaye tumesoma hapa.
One thing God said.
Neno moja ambaye Mungu alisema,
Believe in the Lord God,
amini Bwana Mungu wetu
and you will be established.
na mtaweza kuhimizwa.
No. No, no. Let me see. Believe in the Lord God so that you shall be established. Believe in the prophet so that you can prosper.
Uamini kwa manabii wake ndio uweze kuendelea.
Believe in God and you'll be established.
Amini kwa Mungu na utaweza kuhimizwa.
Everyone that God has said, believe it.
Kila kitu Mungu amesema amini.
But also believe in the prophet.
Na amini kwa wanabii wake pia.
So that you can prosper.
Uweze kuendelea.
There are some people who do not want to hear so much about the pastor or the pastor's son.
Kuna watu ambaye wataki kusikia juu ya wachungaji.
When I'm speaking here, I'm speaking as the voice of God.
Nikiwa hapa ninaongea kama sauti ya Mungu.
I'm speaking as a prophet of God.
Ninaongea kama nabii wa Mungu.
And those who will believe,
Na wale ambaye wataamini wataendelea.
they will prosper. Glory to God.
Amen.
Shall we stand up?
Tunaweza kusimama.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Stand up.
Simama.
I don't know how many people are going through these challenges.
Sijui ni watu wangapi ambayo wanapitia changamoto.
My grandchildren who are here,
Wajukuu wangu ambaye mko hapa,
is there anybody who do not know Jesus Christ as your personal Savior?
kuna mmoja wenu ambaye haujawahi kutambua Kristo kuwa mwokozi wako?
If you are here and you do not know, you have not surrendered your life to Jesus,
Ukiwa huko hapa na hujatoa maisha yako kwa Kristo Yesu,
raise up your hand. I want to pray with you.
na inua mkono yako na ninaweza kukuombea sasa.
Oh, thank you.
Asante Yesu.
Thank you.
Asante Yesu.
Thank you. Glory.
Asante Yesu.
Come here, my grandchildren.
Mnaweza kuja hapa mbele.
Come here.
Mkuje hapa mbele.
The cameraman. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
No, you face me. Face me.
Mniangalie, muangalie huko.
Thank you so much.
Asante.
You came here with a purpose. You came here with a purpose. You came here for a purpose. Oh, okay, sasa tutaongea kwa Luganda. Oh no, they understand English.
Do you understand it?
Yeah. Now, I want to assure you, God is going to save you. So that when you leave this earth, some years back, you'll go to heaven. And this Jesus will be your Lord and will protect you. I want you to pray this prayer after me. Say, touch your heart. Say, Lord Jesus, Lord Jesus, I come to you as a sinner. Forgive me my sins. I repent my sin. From today, I will follow you. Now let me pray for you. My Father and my God, I want to thank you for these children who have dedicated their lives to you. They are young people. And Lord God, you said the kingdom of God is for these children. So Lord, I pray that in the name of Jesus, you receive them and you save them and you protect them from all the powers of the darkness. Protect them from sickness. Help them to do well in school in the name of Jesus. Help them to live a good life. And so that, Lord God, the fruit of salvation will be seen in Jesus' name. Amen. Thank you so much, my dear children. So everybody who is sick,
Kila mmoja kama we ni mgonjwa,
if you are sick,
ukiwa we ni mgonjwa,
raise up your hand.
inua mkono wako juu.
Father in heaven, I want to thank you for your people.
Baba, nataka kushukuru kwa watu wako.
I pray for everyone who is sick.
Ninaombea kila mmoja hapa ambaye ni mgonjwa.
I rebuke that sickness.
Ninakemea magonjwa.
I destroy that sickness.
Ninatoa hiyo magonjwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I break it in Jesus' name.
Ninavunja katika jina la Yesu.
I pray for their healing.
Ninaomba kwa uponyaji wao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Lord, for healing them.
Asante Yesu kwa sababu unawaponya katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
We are going to pray another prayer.
Tunaenda kuomba ombi ingine.
I know there are some people who have some problems at home.
Ninajua kuna watu ambaye mko na shida nyumbani.
You are going through different challenges.
Mnapita kwa machangamoto yasiyo ya kawaida.
So children, thank you so much.
Watoto, asante sana.
So if you are going through any challenge of life, thank your children. God bless you.